Into the next niko na Abramy, msanii all the way from TZ Tavray kupitia Hot Power ya Minitalk. Niko naye huyu jamaa na tumeongea vitu vingi sana kuhusiana na industry. As our casual huwaga tunagusia vitu vingi, sio? Yes, so this is very short but it is very important to you guys. Stay alert with me, Sunlight na Najayara Clinic Voice on your fantastic online TV. Abramy, karibu sana mzee ndani ya Hot Power kwa siku ya leo, lakini pia tumefurahi sana kuweza kuwa na wewe kwa siku ya leo, na moja kwa moja tuanzie na hili hapa. Ama tumepata taarifa huko nyuma, au tunaona, in short tunaona kwamba upo kimya sana, ama na hii ni baada ya kutoa kazi yako ya Baila ambayo iko featured na Mr Blue mwaka uliopita. So inasemekana kuwa kuna nguvu nyingi ulizitumia katika ile ngoma, si unajua mambo ya mapene na nini na nini, kwa ndo maana ukawa very quiet katika siku hizi hapa ambazo tunaenda nazo. Ngoma nyingi tunaziona zinatoka, lakini kwa Abramy hamna kitu. Inakuwaje?
Ukizungumzia nimeshindwa kuihandle, unamaanisha kwamba uwezo wangu umefikia mwisho. Lakini kwa anayemjua Abramy tangia anaanza na Chakachua, anajua mimi level yangu naenda vipi ngazi kwa ngazi. Nimeanza na Chakachua, limekuja dude jingine kuliko Chakachua, ikaja nyimbo nyingine mpaka wewe unazungumzia sasa hivi Baila. Kwa hiyo mimi nina muendelezo wa ngoma kali, ngoma kubwa. Kwa hiyo sio ajabu kuna imetoka ngoma kubwa hii hapa, afu wewe unahisi kama labda imenizidi umri. Lakini ni ngoma ambayo mimi nachukulia ni ngoma kubwa, lakini ni kawaida yangu. Kwa hiyo kuhusiana na chupa, nilisema kweli nitatoa chupa, lakini pia kuna project nyingine ambazo zipo hapa mbele ambazo zinatakiwa zianze au zinatakiwa zitoke kabla Mr Blue. Na hapo ukizingatia Mr Blue tayari imeshapita, yani imetoka nyuma kidogo miezi mitatu saba nyuma. Kwa hiyo nafikiri pia sio jambo baya, lakini sio jambo zuri pia kuliweka mbele sana, kwa sababu kuna vitu vikubwa zaidi ya ile. Kuna mambo makubwa. Nini nikisema mambo makubwa, mambo makubwa brother. Sisi tunataka tutoboe kwenye maisha, tunataka tutoboe kwenye muziki, tunataka tuitangaze Zanzibar kweli. Kwa hiyo kila siku tunakaa tunafikiria vitu vipya, tunafikiria jinsi gani tutaufanya muziki wetu wa Zanzibar uende kwenye peak ile ambayo sisi tunaitaka. Kwa hiyo nahisi niwaambie nyimbo sawa ni kubwa na imetoka sawa, lakini pia kuna nyimbo kubwa kuliko ile na ziko project nyingine kubwa kuliko zile zitakuja.
Ala, kumbe. Okay, sawa, ila juzi kati hapa tulikuwa na mwanao sana Smile the Genius kupitia Hot Power ya Minitalk, na tuliongea vitu vingi sana, tulidiscuss vitu vingi sana. Yes, na miongoni mwa vitu ambavyo aliviongea ni kusema kwamba alikuwa kimya muda mrefu of course katika industry, lakini cha kufurahisha ni kwamba hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa akimu stress, alikuwa akiwazia kwamba da, huyu jamaa anaitumia hii fursa ya mimi kuwa kimya, alafu yeye anatangaza muziki hewani, sio? Yes. So unaliongeleaje hili swala? Unahisi pana ukweli ndani yake ama inakuwaje? Kwa sababu tunajua Abramy na yeye ni mzuri katika hizi mambo.
Mimi ukiniuliza nakubaliana naye, siwezi kusema nakubaliana naye kwa sababu binadamu sisi tumeumbwa kila mtu anajiona yeye ndo ana akili sana. Binadamu tumeumbwa kila mtu anajiona yeye ndo bora zaidi ya mwenziwe. Kwa hiyo hata mimi ukiniambia nasema, naweza nikasema pia hivyo kwamba sioni msanii yoyote ambaye mimi ananishughulisha. Of course mimi ni mwanangu, lakini binafsi kwa kauli yake hiyo mimi nimepingana naye. Kwa sababu mimi mwenyewe Mnyamwezi, si unaniona? Mimi mwenyewe mnyama. Simuoni msanii yoyote ambaye mimi naona ananishughulisha shughulisha.
Kwa sababu kitu ambacho amesema, ana chupa tatu, anasema ameshuti South Africa, ndo safari yake ya kwanza, ameshuti na madirector wakubwa, ametumia bajeti yake kubwa, kwa uoni wake kwa mara ya kwanza toka Zanzibar itambulike, haijai kufanyika kitu kama hicho.
Of course ni kweli chupa nazo, na katika watu ambao mimi naangalia sana vitu vyake kabla havijatoka, mimi ni namba moja.
Kwani unakataa kusema yeye ni namba moja?
Nasema hivi, napingana na kauli yake ya kusema hakuna msanii. Yani ulivyoniambia, ulimuuliza swali kwamba Ismail anasema hakuna msanii ambaye namuogopesha. Wewe unaichukuliaje kauli yake? Nikakujibu mimi binafsi siwezi kumuunga mkono kwa sababu sisi wengine pia tunafanya na tunaonekana. Hata mimi binafsi ukiniuliza hivyo naweza nikasema pia kwamba sioni msanii ambaye anafanya kama mimi au ananiogopesha. Lakini kusema sijui ameenda South amefanya video, ni kweli video zipo ni kubwa, lakini hata mimi ukiniambia, ukinifungua kwenye profile yangu kuna madude makubwa, yeye mwenyewe anayajua pia.
So yeye tu, watu ambao wananijua mimi karibu yangu wanajua kweli Abramy sio msanii wa kulinganishwa na wasanii wengine.
Sawa, tuzungumzie kama kwenye chupa sasa hivi kidogo tumeonekana katika game kumekuwa kumeshtuka fulani hivi, tumemwona kama Tally ametoa ngoma yake Kokolo juzi, chupa kafanya majak, chupa kali ya kwenda. Comment yako ikoje?
Sisi ndo tunavyoomba na ndo tunavyotaka. Nakumbuka nilicomment pia kwenye page yenu mmempost Tally na nikasema kama Zanzibar watatokea watoto wa kike ambao wako serious kama Tally, tungekuwa tunajivunia sana. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni hatua. Zamani kulikuwa kuna uchache au kuna ile hofu ya mtu kufanya kitu, kuwekeza fedha, lakini paka kuna mtoto wa kike lakini imewekezwa fedha juu yake na kimetoka kitu kile kile ambacho sisi tumekitarajia. Ni jambo zuri na ni jambo la kuwafanya watu wengine waige ambao hawana uthubutu kama Tally. Kwa watu wawe na uthubutu, wajaribu, tunaweza na tutafika.
Hot Power. Hot Power.
Guys, I have done today. See you next time. It's online na JR with my unique voice on your fantastic online TV. I mean the MiniTalkTz. JR unaweza kupata kupitia Instagram @the_uniquevoice. BYE times 2. Bye bye.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii.